Ukiachana na taarifa hiyo ya Kapedo, taarifa zaidi ni kuwa juhudi za Jaji Mkuu David Maraga za kutaka mahakama kupewa mgao wa shilingi bilioni 4 katika bajeti ya ziada zimegonga mwamba baada ya Rais Kenyatta kutia sahihi mswada wa makadirio ya bajeti ya ziada ambayo yamewapa shilingi bilioni 1.5. Mswada wa makadirio ya bajeti ya ziada wa shilingi bilioni 47 kuwa sheria unabainisha kupunguzwa kwa kiasi kikubwa fedha zilizokuwa zimetengwa mwaka jana kulingana na mikakati inayoendelea kutekelezwa ili kupunguza matumizi ya fedha za serikali.
Rais Uhuru Kenyatta ametia sahihi kuidhinisha sheria ya makadirio ya bajeti ya ziada ili kushirikisha utekelezaji wa mikakati mwafaka itakayotumika kama mwongozo kwa matumizi ya fedha za serikali ili kupunguza matumizi ya fedha. Sheria hiyo inaipa mamlaka hazina ya kitaifa kutoa shilingi bilioni 47 kutoka kwa Wizara ya Fedha kwa ajili ya huduma mbalimbali za umma. Mahakama ikitengewa shilingi bilioni 1.5 licha ya Jaji Mkuu David Maraga kuomba serikali kuipa mahakama shilingi bilioni 4 ili kuwezesha kuboresha miundombinu ya mahakama pamoja na kuajiri majaji zaidi. Kulingana na Jaji Mkuu David Maraga, mahakama ilihitaji mgao wa shilingi bilioni 31.2, lakini Wizara ya Fedha ikapunguza pendekezo hilo hadi bilioni 17.3. Idadi hiyo ya fedha ilipunguzwa zaidi na Bunge la Kitaifa ilipowasilishwa bungeni hadi shilingi bilioni 14.5. Hii ni licha ya Rais Uhuru Kenyatta kuahidi kuongeza mahakama mgao wa fedha zaidi pamoja na taasisi za kukabili ufisadi ambazo ni pamoja na afisi ya mkuu wa ujasusi na afisi ya mkuu wa mashtaka. Idara ya ustawi wa nyumba ambayo inaongoza katika ajenda ya ujenzi wa makazi ya gharama nafuu ya nguzo nne za maendeleo ni miongoni mwa idara kuu ambazo zimenufaika na sheria hiyo mpya baada ya kutengewa shilingi bilioni 21. Mswada huo uliotiwa sahihi na Rais Uhuru Kenyatta katika Ikulu ya Nairobi umetengea idara ya utalii shilingi bilioni 2 kwa mipango ya kuimarisha shughuli za utalii, huku idara ya wanyamapori ikitengewa shilingi milioni 873 miongoni mwa idara nyingine. Idara ya kazi za ujenzi ilitengewa shilingi bilioni 1.9. Kupitia kwa mswada huu wa bajeti ya ziada, serikali ya Jubilee inanuia kupunguza matumizi ya fedha za serikali, kwani Wakenya wamelalama kuwa wanatozwa pakubwa katika kulipa ushuru. Irene Mwangi, KUTV.